Kinywaji hichi chenye rangi nyeupe maarufu mnazi kimezingirwa na mjadala kwa muda mrefu iwapo ni pombe haramu.
Hii natural.
Na huku msako ukiendelea dhidi ya pombe haramu, wakaazi wa kaunti ya Kilifi wameirai serikali kutofautisha tembo ya mnazi na zile za haramu, wakisema hatua hiyo ni kuikejeli jamii na historia ya wapwani.
Hii si pombe ya kwamba mtu anaweza kunywa na adhuruke. Hii ni kitu ambayo haijafanywa nini wala nini. Hii si chang'aa, hii si boka zile matingasi za kwamba tunapika. Hii ni pombe ambayo iko original. Hakuna mtu mwenye amekunywa mnazi akadhurika.
Ningeomba serikali kama inawezekana, manake hii pombe si haramu. Hii pombe ni mnazi na hii pombe ni ya kitambo sana toka mababu zetu.
Huu mnazi wetu hauchanganywi na chochote, si kama kule bara. Bara kule kuna mritina, kuna zile pombe za kule ambazo zile zinaleta shida, lakini hapa kwetu Coast huu mnazi ni wetu na natural.
Kesho kama naenda kuoa kwenye harusi yangu nitatoa mnazi, kwenye mazishi nitatoa mnazi. Je, serikali itaenda kufukuza watu matangani kwa sababu watakunywa mnazi?
Wauzaji nao wanalalamika kuwa licha ya kuendesha biashara yao kwa njia ya halali, wananyanyaswa na maafisa wa polisi na kulazimika kulipa shilingi 2,000 ili waachiliwe.
Yaani mtu akishikwa tu anauza mnazi ni 2,000. Hata ukipelekwa hapo station kwenyewe lazima babako ni mamako ndugu yako amekufuata ni 2,000. Sasa mimi mwenyewe nimefungua hata sijauza hata kopo. Wewe umeingia, customer nimemchungia kopo ameenda nayo.
Hii pombe sio pombe haramu hii. Hii ni natural kutoka kwa mti. Ha? Sio kama ile nyingine ile kwa watu huyu watu hii. Polisi wa Malindi tunaomba. Ha? Hao wetu msihangaishe, wapeni nafasi kufanya kazi yao.
Spika wa bunge wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire ameapa kutetea haki za watumizi na wauzaji mnazi dhidi ya kunyanyaswa na maafisa wa polisi. Mwambire pia ameitaka serikali jifahamishe na manufaa ya mnazi, huku akiongeza kuwa kinywaji hicho kinachozalishwa kutoka kwa mti wa nazi kinapaswa kuorodheshwa kama mmea unaopandwa kwa minajili ya kuuzwa.
Lakini wakiendelea namna hii, wakazi wa pwani watajitetea wenyewe, ambao ni kumaanisha kwamba tutaanza kulazimika kuwa na maandamano mpaka tutakapohusishwa kikamilifu katika maongezi haya.
Hayo yakijiri, kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Francis Kooli amelaumu bodi inayopeana leseni za kuendesha biashara za pombe kwa kulemaza vita dhidi ya pombe haramu.
The source of all these problems, that if we are not keen in terms of making everybody accountable, then you are the cause of whatever deaths, you are the cause of whatever happened to them. And this is a warning to all enforcers. If bars are found to be operating with no license, we will ask questions why these bars are operating in their jurisdictions and they are not taking any action.
Alisema hayo baada ya lita 10 ya pombe haramu kunaswa katika eneo bunge hilo la Kabuchai, kijiji cha Sango. Harriet Chimea, K24.